Karibu tena katika chaneli yako ya Limulimu Hustle, na nilikwambia kwamba nitakuwa nakuletea update, taarifa kuhusu platform ya MTFE. Sasa leo nitakwambia mabadiliko na taarifa mpya kutoka katika platform ya MTFE. Kama wewe ni mtumiaji wa MTFE, basi neno my asset litakuwa sio geni, kwa sababu ukifungua application yako ya MTFE kwa juu kabisa utaona my asset, zini chini wamekuonyesha amount. Sasa kwa wewe ambaye usiojua my asset ni nini, hii ni option ambayo ilikuwa inaonyesha kiasi cha pesa ambacho mtumiaji wa MTFE anakimiliki katika akaunti yake. Kwa hiyo ukibonyeza kwenye my asset, then watakuletea amount na watakuonyesha kiasi cha pesa ambacho unacho katika akaunti yako ya MTFE. Kwa hiyo kama ulikuwa na dola 200 basi wanaandika dola 200, kama dola 500 wanaandika 500, kama dola 1000 wanaandika dola 1000. Lakini mabadiliko ambayo yamefanyika ndani ya siku ya leo ni kwamba ukija kwenye ile option ya my asset chini kwenye amount, nikimaanisha kwamba kwenye kiasi ambacho unacho katika platform ya MTFE, wameanza na alama ya minus, nikimaanisha alama ya kutoa, then wanakuandikia kama ni dola 200, dola 200, kama ni dola 500, dola 500. Kwa wanaanza na dola minus alafu dola 200 au dola minus dola 500. Na kwa mtu yoyote au mtumiaji yoyote wa platform au yoyote tu, ukiona alama hii then mbele wanakuonyesha kiasi cha pesa, inamaanisha kwamba unadaiwa. Kwa watumiaji wote sasa hivi wa MTFE, kila ambaye alikuwa ana balance yake, kama ulikuwa na dola 500, kwa maana yake sasa hivi unadaiwa 500. Kwa au ni mabadiliko ambayo yametokea. Achana tu na hivyo, information ambayo, taarifa ambayo imetoka kwa MTFE wenyewe ni kwamba wanasema kwamba department ya MTFE inahimiza investors waangalie kwenye asset zao. Nikimaanisha asset, tunarudi tena pale pale, waangalie katika option yao au katika kiwango cha pesa ambacho walikuwa wanacho katika akaunti yao ya MTFE. Na kama ukikuta kwenye kiwango chako cha pesa wamekuandikia negative, maana yake ile alama ya kutoa, basi unahitajika uweke kwa kiasi cha pesa ambacho unachodaiwa. Let's say kama ni dola 200, basi unahitajika uweke dola 200 katika akaunti yako ya MTFE ndani ya masaa 24, uhakikishe kwamba umefanya hivyo ili uendelee kutumia na kuenjoy platform hii ya MTFE. Guys, hiki kitu ni hapana, hapana. Yaani usijaribu kuweka kiasi chochote cha pesa, yani hapana. Na kosa ni kurudia kosa. Tayari umeshatumia MTFE, najua umenufaika kwa baadhi ya asilimia kadhaa, na najua kwamba pengine sasa hivi upo kwenye hasara na una struggle kwamba unaweza ukapambana kwamba hata ukiambiwa uweke dola 50 ili uweze kutoa dola 1000 uko tayari. But guys, usijaribu kuweka pesa yoyote sasa hivi katika MTFE kwa sababu utakuwa unarudia makosa, makosa na makosa. Kwa hii ni taarifa muhimu ambayo mimi nimeona nikusogezee kwa sababu najua watu wengi sasa hivi wapo katika hali mbaya, situation mbaya, mtu yuko tayari kufanya chochote, lakini guys, na kuomba kwamba usiweke pesa yoyote tena katika MTFE. Hawezi kurecover pesa zako ambazo zipo. Ni swala la kumshukuru Mungu na kuangalia jinsi gani ambapo unaweza ukatafuta knowledge ambayo wewe itakusaidia mtandaoni kutengeneza pesa, sio pesa kumkabidhi mtu. Kuna knowledge zipo mbalimbali ambazo unaweza ukajifunza na ukaanza kutengeneza pesa mdogo mdogo, lakini kupitia hii information isikuchanganye na usijaribu kuweka pesa yoyote tena MTFE, kwa sababu hizi ni njia ambazo still wanataka waendelee kuchukua pesa kutoka kwa watu wazikusanye. Kwa hiyo usijaribu kuweka pesa yoyote, hata itokee information gani, usiweke pesa. Na ulia tena, usiweke pesa katika MTFE. MTFE is dead. Yaani kufikia stage hii ni kwamba MTFE imekufa, hamna platform ambayo itakuomba wewe uweke pesa ili uweze endelee kutumia pesa wakati ulikuwa na pesa katika platform hiyo. Kwa hiyo guys, kama ukiona taarifa hii ni ya muhimu, kwa sababu mimi kwangu nimeona ni muhimu kwanza nikujulishe. Najua kwa sababu kila mtu ambaye yupo katika hali gani sasa hivi anaweza akafanya chochote, na wewe pia ukipata taarifa hii na kama ukiona ni muhimu, basi unaweza ukashare kwa rafiki au ndugu au jamaa ambaye alikuwa anatumia MTFE ili asiweze kujaribu kufanya iko kitendo cha kuongeza pesa. Kwa ni taarifa muhimu, unaweza ukashare kwa watu mbalimbali. Mimi niko hapa kama nilivyokuambia, ni Limulimu Hustle, kazi yangu ni kukuletea au kukuonesha njia gani sahihi ambazo unaweza ukazifanya mtandaoni ili kuweza kutengeneza kipato. Kwa kama ukipenda video zangu unaweza ukalike na kusubscribe.